Fatuma, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sawa, mazoezi yalikuwaje leo?
Mazoezi ni mazuri na kila mmoja ana morali ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko wazima na tunafanya vizuri.
Tangu tumeanza kempu ya kuelekea kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, lakini pia kuelekea kwenye ligi, kwa sababu ni muda mfupi tu kutoka hapo mpaka hivi leo tunazungumza na wewe, tangu ulivyoiona timu, mmekaa pamoja, mmefanya mazoezi katika session tofauti tofauti, kiujumla maandalizi yakoje?
Maandalizi yetu ni mazuri sana na kocha wetu anatutrain vizuri mpaka sasa na kila mmoja ana morali mkubwa sana. Na imani tumepata kipindi kirefu sana cha kupumzika majumbani, na wale ambao walikuwa national team na imani wachache wamerejea, wengine wapo kule, lakini baadhi yao ni wachache sana, lakini asilimia kubwa ya timu tuko hapa na tumejiunga na tumeanza mazoezi kwa muda huu ambao tupo. Kila mmoja yuko na morali kubwa sana na ya kutosha pia.
Nimepata nafasi ya kukuona Tanga, nimepata nafasi ya kuona kwenye mitandao ya kijamii ukijiandaa video tofauti tofauti, ukiwa kwenye viwanja vya mazoezi, wakati mwingine ukiwa bichi, wakati mwingine ukiwa gym. Hii ina maana gani kwako?
Kwa mimi ina maana kubwa kwa sababu ligi iliyopita tukufanya vizuri, hatukuwa mabingwa lakini tumekuwa washindi wa pili, lakini sisi kwa renki yetu ambayo tupo tumezoea kushinda na kuwa mabingwa. Kwa hiyo tulijiuliza kwamba kwa nini tumepoteza, hatujawa mabingwa na hatujaenda Champions League. Lakini kwa sasa kila mmoja nina imani kwamba lazima afanye vizuri na afanye mazoezi nje ya timu ili mradi afanye vizuri.
Tunaanzia Ngao ya Jamii, lakini pia ligi. Ligi inawezekana safari ndefu sana, lakini Ngao ya Jamii ni michezo ambayo ni michache, lakini inakutanisha timu nne kwa maana nusu finali na finali. Michezo miwili tu, kama tukishinda wote tutakuwa mabingwa. Unafikiri kwa aina ya timu yetu ilivyo, maandalizi tuliyofanya, tuna nafasi ya kutoa ubingwa huo wa kwanza msimu huu?
Cha kwanza kabisa nawaamini makocha zetu na pia nawaamini pia wachezaji wenzangu. Na imani kila mmoja anatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu amejiandaa vizuri na tutafanya vizuri kwa ajili ya Simba yetu inshallah.
Densa, wewe mchezaji mzoefu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini upo kwa muda mrefu. Msimu huu kikosi chetu kina tofauti gani na misimu kadhaa nyuma ambayo imepita, wewe ukiwemo kwenye kikosi?
Kwa mimi kila mmoja kwa yani wachezaji tofauti tofauti, mimi naona kwamba kila siku tunaendelea kuwa na wachezaji na wachezaji wanakuja wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi na imani kwamba the way wanavyoendelea kujoin na sisi ambao tulikuwepo kwa muda mrefu tunapata kitu kizuri, na wageni wengi wamekuja, lakini walivyokuja hawakuonekana kwamba wao ni wageni, wapo kama sisi ambao ni wenyeji. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwa sababu timu nyingi zinakuwa zikiwa na wageni wanachelewa sana kuzoeana, lakini kwa sasa mimi na imani kwamba walivyokuja wageni lakini wote wamekuwa kama wenyeji kama sisi pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tumeunganisha kitimu, na imani kwamba hata tukipata friend match kuelekea kwenye hiyo ngao ya jamii tutafanya vizuri inshallah.
Densa, tumemisi style za kushangilia. Season hii kuna style maalum ambayo imeandaliwa tukifunga bao.
Ziko nyingi sana za kutosha.
Hebu nionyeshe demo hata moja. Nionyeshe demo moja.
Zipo nyingi kwa sababu sasa hivi sifurahii kitu chochote, kwa hiyo wataviona kwenye uwanja tukifanya vizuri wataziona.
Kitatoka vitu vitatoka vingi sana.
Ya vingi sana vipo kabatini.
Vya kwako au kuna mtu anashirikiana naye?
Vyangu mimi napenda, yani mimi mwenyewe binafsi napenda niwe natoa vitu vyangu mimi, sio vya kuiga. Mtaviona vingi sana jamani. Mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi, watusupport. Mimi na imani tutafanya vizuri msimu huu inshallah.
Asante sana Fatuma.
Asante.